Alaikum salaam.
Mimi bana, niko katika kipengele kile cha nguzo ya kuelekea kibla.
Naam.
Tumeambiwa kuelekea kibla kwa kifua, sio kwa uso.
Ndio.
Lakini kuna watu naona huwa wanaswali kwenye chombo.
Ndio.
Sasa hapa sijui inakuwaje, maana yake unaweza ukaenda chombo kiko hivi alafu baadaye kina. Sasa tunaomba ufafanuzi katika hilo.
Sawa. Katika sharti za kuswali tumesema ni istiqbalul qibla. Ni sharti, kama hujaelekea qibla utakuwa swala yako haisihi, lakini kuelekea kwenyewe namna yake ni ipi? Ni kwa kifua, sio kwa uso au kwa kitu kingine chochote. Ndio tukasema wale wanaoswali katika izdihamu, katika msongamano, wajitahidi wasio wakaja wakapinda zaidi ikawa kwamba hata kibla wakipati kwa sababu ya ule msongamano. Tujue kwamba ni wajibu kufanya hivyo kuelekea kibla, lakini al-akhi anasema kwamba kuna wakati watu wanaswali katika vyombo, inakuwaje? Kwa hiyo wale ambao wanaoswali katika vyombo kuna namna zake tulizieleza sisi. Kuna namna zake tulizieleza kwamba mtu anaweza akaruhusika kuacha kibla katika maeneo yafuatayo. Kwanza, fi salati shiddatil khawf, tukasema swala ya shiddatil khawf, yani watu wapo katika mapambano, au wakati wetu kama huu leo imetokezea dharura ambayo watu wametokewa na jambo katika msikiti, kuna wizi, kuna hivi na au katika swala wanaweza wakaudhibiti ule wizi pasina kufungua swala, vitu kama hivyo inakuwa shiddatul khawf, khofia. Hii swala ipo katika Uislamu na ilikuwa kipindi cha vita, kwa wanahofia bado maadui watakuja huku au maadui watatushambulia, kwa hiyo ikapangiliwa ile katika namna zake zile tatu, kwamba Mtume sasa anaswali na safu moja, wengine wanalinda, wengine wanaswali, wakinyanyuka wale wanaswali wa nyuma, wengine wanalinda, hivyo hivyo. Ikiwa katika izdiham tena hapo inaruhusika, inasameka kila kitu, maana kalamu maneno tu hayaruhusiwi. Kwa hiyo hapo kwa hali yote ile inafaa kukiacha kibla na swala yako inafanyaje? Inasihi. Eneo la pili tukasema fi nafilati safari mubah, katika swala za sunna. Sasa swala za sunna ambazo zile mubaha ya safari yenyewe ni mubaha, sio safari ya maasi. Ikawa safari ndefu au safari fupi, hapo itakuwa unaruhusiwa kukiacha kibla, sawa sawa unatembea kwa mguu au uko ndani ya kipando. Lakini wakasema pia katika ukiwa unatembea kwa miguu kuna maeneo ni wajibu kuelekea kibla, kwa sababu unatembea kwa miguu upo uwezekano wa kukiface kibla, kwa sababu kuelekea kibla ndio jambo ambalo litakiwao. Kwa hiyo wakasema kwamba ikiwa kwamba wewe unatembea kwa mguu safari yako, utalazimika kuelekea kibla katika maeneo manne: inda al-ihram, pale ukisema Allahu akbar, wa inda rukuu, na wakati wa kurukuu, wa inda sujud, na wakati wa kusujud, waljulusu baina sajdatain, na kule kukaa kati ya sijida mbili, kile kikao cha sijida mbili inabidi uelekee kibla. Ama rukuni zote zilizobakia kama tulizozieleza zile 13, waweza ukawa umekiacha kibla, hakuna tatizo lolote. Lakini ukiwa umepanda sasa kipando katika swala ya sunna, nafikiri kwanza umeelewa kwa tunazungumzia ni swala ya sunna, sio swala ya fardhi. Swala ya sunna ndio inafaa kuacha kibla. Sasa ikiwa umepanda, yajibu istiqbalu qibla fil ihram in sahula alayhi. Bas ikiwa uko katika kipando, gari, meli, chochote, ndege, unalazimika kuelekea kibla pale unapofanya Allahu akbar kwenye takbiratul ihram. Takbiratul ihram unalazimika kuelekea kibla tena insahula, ikiwa imefanyaje, imepesika, ikiwa imekuwa rahisi kufanya hivyo, wepesi kufanya hivyo. Kama haijawepesika, basi utaswali kaifa sha, kwa namna ambayo ilivyo, na wewe utakuwa umepata. Kwa hiyo hizi ndio hali mbili, kwamba ukiwa katika chombo na wewe unaswali sunna, basi waruhusiwa kuacha kibla. Ikiwa sala ya fardhi, lazima ujitahidi kupata kibla katika maeneo ambayo ya kuhirimia. Ikiwa hujakipata kabisa kibla, basi utaswali swala inaitwa hurmatul waqt, as-salatu li hurmatil waqti, swala kwa kuheshimu wakati. Maana tumeambiwa katika swala wailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, tunawaonya na adhabu kali kwa wale ambao wanaoswali swala zao wanazitoa haziko, yani wanazisahau. Na kusahau kwa hapa tulipoambiwa ni kutoa nje ya wakati au kuswali kusina shuruti wala arkani.
Kwa hiyo tujue hivyo, unaposwali kwenye chombo sunna unafaa kuacha kibla, lakini fardhi lazima ujitahidi kuelekea kibla. Ikishindikana utaswali swala kuheshimu wakati, ukipata wasa umetulia, unaswali kuirudia ile swala. Hivi ndio maulama wanavyoeleza, Allahu taala a'lam. Na kutokana na wakati wetu tutasimama hapa, tutaendelea kumalizia kesho inshallah, kisha tutaanza mada yetu ya somo wiki ijayo. Ikiwa kesho imetokea maswali, alhamdulillah haijatokea, tutaanza mada na tutakuwa tunajitahidi kila baada ya dakika 5 kumaliza, tuwe tunatoa nafasi walau swali moja mawili kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapofikia inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wil at-tafsir warzuqna 'amala bihi ya rabbal alamin.